Hello, karibu tena katika channel yetu ya YouTube kujifunza Kiingereza. Katika video zilizopita tulijifunza jinsi ya kutumia maneno should na could. Sasa katika video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kutumia neno would. Tunatumia would kuongelea ngeli. Mfano, I would buy a new car if I had the money. Ningenunua gari mpya kama ningekuwa na pesa. If I were the president, I would make a lot of changes. Kama ningekuwa rais, ningefanya mabadiliko mengi. Pia tunatumia would you like kutoa ofa kwa mtu kwa heshima na adabu. Would you like? Would you like? Mfano, would you like a drink? Ungependa kinywaji? Would you like to join us for dinner? Ungependa kuungana nasi kwa chakula cha usiku? Mifano zaidi, I would like to order now. Ningependa kuagiza sasa. I would like to thank you. Ningependa kukushukuru. Anna would say yes. Anna angesema ndiyo. What would happen? Kingetokea nini? Hayo ndo matumizi ya neno would. Asante kwa kutazama video yetu hii. Tafadhali subscribe channel yetu. Asanteni.